Wakati tetesi za usajili zinaendelea tena, timu mbalimbali zinaendelea kujiimarisha. Sasa tukiangalia upande wa Simba ambao hawakufanya vizuri sana msimu uliopita, kitendo ambacho kilipelekea timu hiyo kwenda kucheza kombe la shirikisho ama kutupwa mpaka kwenye kombe la shirikisho ambapo watakwenda kushiriki kombe hilo msimu huu. Sasa baada ya miaka zaidi ya 6 kupita, uongozi wa klabu ya Simba umeamua kufanya maamuzi magumu ya kuusajili beki wa kushoto ambaye ni mgeni, na tayari wako mbioni kuinasa saini ya Valentino Nouma mwenye umri wa miaka 24 ambaye anakipiga katika klabu ya Saint Louis Lupopo ya DR Congo. Sasa taarifa zinasema Nouma ataungana na Shabalala ambaye amejiunga na Simba tangu Juni mwaka 2014, ambaye alitokea Kagera Sugar, lakini kabla Kagera Sugar alipita pia kwenye akademi ya Azam FC. Na ukumbuke kwamba Shabalala ndiye mchezaji mkongwe zaidi aliyebaki Simba ambaye anacheza nafasi hiyo, na mara ya mwisho kuletewa mgeni ni kipindi ambacho Simba walimsajili mchezaji Mgana Asante Kwasi ambaye alitoka Lipuli na akaenda kucheza nafasi moja na Shabalala, japo hakucheza kwa mafanikio sana kwa sababu injuries zilimweka nje, na wengi wakisema kwamba Shabalala ukitaka kufanya naye competition, yani ukitaka kushindana naye kwenye ile namba, basi huwa ni ngumu sana, hashikiki wala hawezekaniki kwa sababu ana mbinu nyingi za nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Sasa taarifa zimesema kwamba Simba tayari wako mbioni kumalizana na Valentino Nouma ambaye ana umri wa miaka 24 ambaye anacheza klabu moja ya huko nchini Kongo. Sasa kama unakumbuka vizuri, baada ya Asante Kwasi kukipiga na klabu ya Simba ambapo hakufanya vizuri wakamtema, lakini baadaye Simba walimsajili Gadiel Michael kutoka Young Africans ambaye alicheza Simba lakini hakuwa na mafanikio mengi, naye nafasi ilimshinda kutokana na ubora aliokuwa nao Mohamed Hussein Shabalala. Lakini baada ya miaka mingi kupita, sasa Simba wameamua kuleta mchezaji wa kigeni ambaye atakwenda kucheza beki ya kushoto ili aweze kumpa changamoto Mohamed Hussein ambaye kwa muda mrefu amekuwa na kiwango ambacho ni imara zaidi na ni kati ya wachezaji wakongwe ambao wanacheza kwenye klabu ya Simba ambao mara nyingi ni wachezaji ambao wanaanza.